Huyu ndiye mkaguzi msaidizi wa Jeshi la Magereza Scholastica Ndunguru.
Za nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini jeshi letu lilianzishwa mwaka 1931, lakini kufuatiwa na kuanzishwa kwa sheria ya magereza ya mwaka 33. Kwa kipindi cha utawala wa ukoloni, mfumo wa magereza ulihusisha adhabu za mateso makali na kazi ngumu kwa wafungwa. Lakini baada ya uhuru mwaka 61, serikali ilifanya mabadiliko kwa kuanzisha huduma za urekebu kwa wafungwa kufuatilia mabadiliko ya sheria yaliyofanyika mwaka 1963. Kupitia mabadiliko hayo, programu mbalimbali za urekebu kwa wafungwa zilianzishwa zikiwa na lengo la kuwabadilisha wafungwa tabia na mitazamo pamoja na kuwapatia ujuzi wa aina mbalimbali ili pindi wanapomaliza kutumikia vifungo vyao na kurudi katika jamii wawe raia wema. Kwa hiyo sisi tuna dira pamoja na dhima. Dira yetu kubwa ni kuwa ni jeshi la kurekebisha wahalifu lenye utaalamu wa hali ya juu lililoendeshwa katika kanuni na viwango vilivyowekwa kitaifa na kimataifa. Lakini dhima yetu sasa ni kutekeleza wajibu ipasavyo katika kuimarisha ulinzi wa jamii kupitia usimamizi wa kifungo na kuwasimamia wahalifu, huduma za mahabusu, programu na huduma zinazoshughulikia mahitaji ya urekebishaji wa wahalifu na ushauri wa sera kuhusu uzuiaji wa uhalifu na ushughulikiaji wa wahalifu. Majukumu ya jeshi la magereza leo lazima tujue. Sawa sawa, eh? Kwa sababu leo uko hapo lakini kesho utakuwa kule. Kwa hiyo ufungwa hauchagui, naweza nikawa mimi au ukawa wewe, si ndio jamani? Au hamjawahi kusikia vyombo vya ulinzi na usalama tunao kule? Si wapo? Sasa lazima mjue kwamba tukiwa kule tunafanya nini. Kwa hiyo majukumu ya Jeshi la Magereza Tanzania Bara linatekeleza majukumu yake kwa mujibu wa sheria ya magereza namba 34 ya mwaka 67 kama ilivyorejewa mwaka 2002. Jeshi linasimamia sheria nyingine za kitaifa, kikanda, makubaliano ya kimataifa yanayohusiana na urekebishaji wa wahalifu. Sasa majukumu ya jeshi la magereza ni nini? Moja, kutoa hifadhi salama kwa wahalifu wote wanaoshikiliwa kwa mujibu wa sheria, wafungwa na mahabusu. Ndugu zangu, mfungwa au mahabusu akiletwa gerezani sio kwamba amepoteza haki zake za kuishi. Sawa sawa. Na yeye kule analala, naye anahitaji magodoro, naye kule anakula, anahitaji hewa safi, sawa sawa. Anahitaji mavazi, anahitaji chakula kama wewe. Kwa hiyo kumleta kule sio kwamba amepoteza haki na utu. Mfungwa huyo, kazi yetu kubwa pia ni urekebishaji wa wafungwa kupitia uanzishwaji na utekelezaji wa programu mbalimbali za urekebu. Usimamizi wa mahabusu, kutoa ushauri wa sera kwa serikali na vyombo vya ulinzi na usalama katika kuzuia uhalifu. Kazi ya kuzuia uhalifu ni ya kila mwananchi, sawa sawa. Kazi sio ya polisi tu. Mwingine anakuambia sio kazi yangu, anaona tukio anasema sio kazi yangu, siamuite polisi. Hapana. Kazi ile ni ya kila chombo cha ulinzi na usalama, lakini tunafundishwa ukiwa mzalendo lazima ulinde nchi yako, lazima uzuie nini? Uhalifu. Kutoa ushauri kwa sera na vyombo vya ulinzi na usalama, lakini kuandaa na kuwajenga wafungwa vizuri kwa ajili ya kurudi kwenye jamii na kutekeleza majukumu mengine kwa maelekezo ya serikali. Lakini sasa urekebu wa wafungwa ni moja kati ya majukumu ya msingi ya jeshi la magereza. Programu za urekebu zimeandaliwa mahususi kwa ajili ya kuwarekebisha wafungwa kitabia kupitia mafunzo na shughuli mbalimbali, ili pindi wamalizapo vifungo vyao wawe raia wema. Wakifika kule, wakishafika kwetu tunawapokea, tunawaeleza sheria, kanuni na taratibu za jinsi ya kuishi kule magereza. Lakini anapomaliza kifungo chake pia tunaonana naye. Tuna wale ustawi wa jamii, tuna social workers kule, lazima waongee na huyu ili anapomaliza kifungo chake sasa anarudi kwenye jamii, anakuwa ni raia mwema. Lakini ninyi wenyewe mnawakataa. Kweli si kweli? Hapo msifiche, akitoka gerezani kule mnawapokea. Yaani simu ikikaa tu hapo umeweka vibaya simu, unaanza je, Dula sikarudi. Hata kama Dula karudi kule kaisha rekebishwa, Dula ana ujuzi anajua, kwa nini unamtilia shaka? Sawa sawa. Kwa hiyo tusiwatenge wale watu. Kwa hiyo kupitia hayo, baadhi ya programu za urekebu zinahusisha elimu rasmi, formal education, masomo ya darasani ambayo tunatoa chuo cha Awami vijana. Kwa hiyo anaweza akaja hajui kusoma na kuandika, lakini sisi gerezani tunamfundisha kusoma na Kuandika. Kwa hiyo tuna walimu wako kule, elimu ya watu wazima inapatikana na vipindi wanapata. Wakitoka pale, sio tuna ndugu zetu jamani, si wanawaambia kwamba kule kuna television, si wanawaambia wanasoma magazeti. Sasa hajui kusoma, atasoma gazeti lililopo pale. Lakini sisi tunampa haki ya vyombo vya habari aweze kupata, ana haki ya kupata habari. Kwa hiyo habari ni pamoja na magazeti. Sasa hajui kusoma na kuandika, atakusikiliza ndugu yangu wewe unapokuwa unamsimulia? Hapana. Kwa hiyo akifika kule, sisi tunamfundisha kusoma na kuandika. Program za stadi za maisha ikiwemo kilimo na ufugaji, ujenzi, viwanda vidogo vidogo kama viatu, seremala, kazi za mikono na ushonaji. Lakini na nyinyi mnashuhudia mkiona wafungwa wetu hapo nje wanazunguka na magari, wanafanya nini? Wanajihusisha na kazi za mikono. Zile ni stadi za kazi tunazozifundisha magerezani. Sawa sawa ndugu zangu. Cha ustawi wa jamii, unapofika pale unakutana na askari wetu safi kabisa, mnaongea friendly, anakueleza karibu na nini na nini, hapa ufanye hivi ni nini, anakufundisha namna ya kuweza kuishi pale. Kwa hiyo pia tunatoa huduma za kiroho. Si mmeshawahi kusikia mapadri wanakuja kule? Kuna mapadri, kuna watu wanaotoa huduma hizi, watu mbalimbali, na jinsi ya kufanya wanajua, wanatuandikia barua, tunawapa kibali, basi wanakuja gerezani. Wakati huo lazima tuhakikishe ulinzi na usalama wa magereza yetu. Sawa sawa, eh? Michezo wetu hii wanatengeneza wakiwa gerezani, hasa wahalifu wa kike. Hili ni zalisho la wafungwa wetu na mahabusu wa kike, wanapatikana kwetu. Nikimaliza hapa natoa namba za simu.
Ni dhahiri nchi ya Tanzania imesheheni wanawake wengi walio na vipawa, jasiri na wenye uwezo mkubwa wa kuongoza kuanzia ngazi ya familia, taifa na kimataifa. Ni mimi mtayarishaji na msimuliaji wako Javius Kaijage Byarushengo kutoka JKB TV nikikuaga hadi wakati mwingine kwa elini.
Rais anaposema kazi inaendelea, twaona ni kweli inaendelea. Mashariki.